Soko la Bidhaa Tanzania TMX limefanikiwa kuuza mazao tani 135,000 ambapo jumla ya thamani ya bidhaa zilizouzwa ni kiasi cha shilingi bilioni 289.98. Hayo yamesemwa na mtendaji wa TMX Godfrey Malekano katika mkutano wa wahariri na waandishi wa vyombo vya habari uliofanyika jijini Dar es Salaam.
Soko la bidhaa linatumia mfumo wa kielektroniki kuendesha minada ya mazao. Mnunuzi hata akiwa kona yoyote duniani, kama vile provided anaweza ku access mfumo wetu, anaweza akafanya biashara na soko la bidhaa. Ila sasa kwa washiriki wa nje, kwa sababu kuna swala la malipo, lazima kuwe na yule mnunuzi awe na benki yake kule nje iwe na mahusiano na benki iliyoko hapa Tanzania ambayo tunaziita custodian bank, ambayo ile benki iliyoko Tanzania ndio itamgarantii yule kwetu kwamba yenyewe ndio itafanya malipo kwa hiyo bidhaa atakayonunua mtu ambaye yuko nje ya nchi. Lakini kingine ambayo tunasema ina lower transaction cost, ile gharama za ufanyaji miamala masoko haya. Kwa mfano kama nimesema, hata kama unataka mahindi yako huko Sumbawanga, sio lazima utoke hapa udrive mpaka Sumbawanga kushiriki hiyo biashara ya mahindi. Ukiwa hapa hapa tu, ili mradi ukiaccess mifumo, una bid, ukishinda utafanya arrangement au mahindi ya kufikie huko kwako. Kwa hiyo zile gharama labda za kusafiri, gharama labda za kukaa hotelini ili ukanunue mahindi kule, huna sababu ya kusafiri, unakaa ulipo na unayapata mahindi. Sasa ili kuweza kujikwamua na huu swala la upatikanaji wa dola, hii dollar liquidity crisis, ni vizuri pia mauzo ya mazao ambayo tulionayo yakafanyika through formal channel, ambao kama mtu ametoka nje basi atulipe hizo fedha za kigeni, achukue mahindi yetu, kwa sababu tunaponunua mbolea, tunaponunua viuatilifu tunalipa kwa dola nje. Kwa hiyo ni vizuri hata wanaokuja kununua nao wakalipa kwa hizo dola. Lakini ili lifanyike hili, tunahitaji mazao yakae kwenye maghala na pia watu wa trade kupitia hizi platform zinazoeleweka. Mpaka sasa tumeuza kiasi cha bidhaa cha tani 135,000, ambapo toka ile 2019 ambapo mauzo yalianza rasmi mpaka mwaka 2023. Our peak years ilikuwa mwaka 2020 tuliuza tani 41,164, na pia zaidi ilikuwa swala la ufuta na choroko katika mikoa ya choroko katika mikoa ya kanda ya Ziwa. Ingawa ileta maneno sana kwamba choroko kwa nini iwekee mifumo asitauza ghala, choroko tu iuzwe tu pembeni, lakini tuseme tu baada ya kufanya intervention kwenye choroko, zile bei kule vijijini kwa kati ya shilingi 400 500, lakini wakulima waliweza kuuza mpaka shilingi 1870 kwa kilo. Kwa hiyo utaona kwamba jinsi gani ambavyo kama mifumo hii ikifanya kazi vizuri, ule umaskini kule vijijini unaweza ukapungua. Lakini pia kwenye kahawa kule Kagera, kama mnavyoona hata sasa hivi, huko nyuma kulikuwa na kilio kikubwa sana kwamba cha smuggling ya coffee. Coffee ilikuwa inatoka Kagera, watu wanapakia hata kwenye taksi wanavusha Uganda. Lakini baada ya kuanza kufanya, tunashukuru Mheshimiwa Waziri wa Kilimo atupa maelekezo mazuri tu, ambao sasa hizi tunauza zile dry cherry beans, ambapo wale wakulima wanauza na bei waliopata ni nzuri sana kwenye Arabica na Robusta, wamepata bei nzuri sana, na hata ukiangalia sasa nafikiri wenyewe ndio wanaleta huku kwetu kuliko sisi kupeleka Uganda. Kwa hiyo utaona jinsi gani ambapo mifumo hii ikifanya kazi vizuri inaendelea. Kwa mfano mwaka jana tumeuza tani 47,000 za kahawa, na mwaka huu bado tunaendelea, nafikiri mpaka August huko tumeuza tani 27,000 na mauzo bado yanaendelea. Kwa hiyo thamani ya zile bidhaa tulizoziuza mpaka sasa ni karibia shilingi bilioni 287.98, na hizi fedha kwa kiasi kikubwa zimelipwa kwa wakulima hapa nchini.
Mkurugenzi pamoja na timu yako tunashukuru. Mimi kwa kweli najitahidi kuyafahamu mambo mengi, lakini hili soko la bidhaa kwangu ulikuwa ni msamiati fulani ambao ulikuwa haujakaa vizuri. Huu ndio mwanzo, basi mimi nadhani uwe mwanzo kweli kweli na uwe ni mwanzo wenye kasi njema, kwa sababu inaonekana kabisa kwamba hiki chombo kinapaswa kuwafikia wananchi wengi, hasa wakulima na wafanyabiashara wengine, ili kuweze kuwepo na tija.